Awali ya wote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia pumzi na afya na uhai wa kuweza kufika hii siku ya leo na kuweza kuhudhuria hapa. Lakini pia vile vile niweze kushukuru nyinyi wote kwa kutenga muda wenu wa kuweza kufika katika hii hatua ya uzinduzi wa hili tukio ambalo linaenda kufanyika kwa mara ya tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ocean City Community Marathon ni mbio ambayo ina malengo ya kuinua vipaji pamoja na kutoa fursa kwa wanariadha kuboresha viwango vyao, kwa maana ya kwamba wanariadha wetu waweze kufika viwango vile vya kimataifa. Na pia ina lengo la kuweka, kama walivyokuwa watu wengine wanalenga kuweka marathon yetu au nchi yetu katika hali ambayo ilikuwa kiriadha zamani. Nchi yetu zamani miaka 80 ilikuwa imeshine. Kuna watu kama kina Juma Ikangaa, kina Seleman Nyambui, kina Philbert Bayi, hao ni wanariadha walioheshimisha nchi na waliweza kuipa heshima mpaka leo. Na wapo wengine sasa hivi kuna kina Alphonce Simbu. Kwa hiyo hao wote kina Geae ni watu ambao wanaipaisha bendera yetu, na sisi tupo nyuma yao kwa kuandaa shughuli na zawadi za kuwapa ili vipaji vao vizidi kukua. Ndugu wageni waalikwa na mgeni rasmi, napenda kutoa kidogo taarifa fupi kuhusiana na hii mbio, jinsi gani ambavyo inaenda kufanyika na taratibu zake jinsi zilivyo na kwa ujumla. Hii mbio inatarajia kufanyika tarehe 21 mwezi wa 4. Itafanyika katika viwanja vya Coco Beach pale pembeni ya parking ya Wavuvi Camp, ndio uwanja ambao maarufu tuliofanya mwaka jana. Lakini hii mbio ina categories tatu. Itakuwa na 21.1 kilometers ambayo ni half marathon, itakuwa na 10 kilometer ambayo tunaipenda kuita corporate marathon au corporate run, lakini pia itakuwa na 5 kilometers kwa ajili ya wale ambao wanapasha misuli kidogo tu, hawaendi mbali. Hii mbio itapoanzia Coco itatoka pale kwenda katika daraja la TANZANITE, kivutio kikubwa kabisa ambacho kipo baharini, zawadi tulioachiwa na mpendwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndio tutapita pale kwa ajili ya kuendelea kuienzi na kuenjoy mandhari yake. Hii mbio ikitoka pale itaenda moja kwa moja mpaka makutano ya barabara ya Bibi Titi Mohamed pamoja na makutano ya Nyerere, Mwalimu Nyerere. Inapokutana barabara ya Mwalimu Nyerere na Bibi Titi ndipo ambapo itageuzia. Watageuza kuja na barabara upande wa pili mpaka watarudi pale uwanjani tena. Kote humu wakipita wataona mandhari mazuri ya Dar es Salaam jinsi ilivyo, magorofa yaliyokuwepo mjini, publicity ya mjini, watu ambao watu mjini wataweza kuachia wale washangiliaji. Kwa hiyo ni ruti ambayo inawapa wakimbiaji hamasa na kuhamasishwa na raia ambao walikuwa wanajua au hawajui kama mbio ipo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wakimbiaji walijue kwamba ni mbio ambayo inapita kule ambako wataweza kuuza sura, wataweza kuonekana na piga picha ambazo zinakaa vizuri kwa kumbukumbu zao. Lakini pia hii mbio imezingatia usalama kama zilivyo mbio zingine. Usalama ni kitu cha msingi sana katika mchezo huu wa riadha, kwa sababu ni mbio ambazo zinakimbia barabarani. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa jeshi la polisi kwa kutusaidia na kushirikiana na sisi kulinda usalama barabarani wa wakimbiaji katika misimu yote mitatu, lakini pia kwa support wanaotoa kwa mbio zingine zote ambazo huwa zinakimbia barabarani. Hongera sana jeshi la polisi, na tunaomba tuendelee kushirikiana hivyo hivyo. Dhumuni kubwa la kuifanya hii kufanya huu uzinduzi tarehe 27 ni kuenda sambamba na katika hafla zinazoendelea nchini mbalimbali, yani nchini hapa Tanzania sehemu mbalimbali za kumpongeza mama. Sehemu mbalimbali watu wameandaa shughuli mbalimbali za kumpongeza mama, na sisi tumeunga mkono kwa mmoja wao kwa kuweka uzinduzi tarehe hii ya leo. Kwa hiyo mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunakuja kutaja sasa ile zawadi ambayo watu wamekuwa wakiisubiria. Kuna gari hapo kutoka Magari Motors, sijui umeiona. Kuna gari hapo kutoka Magari Motors, Toyota Hilux. Hii ndinga ni 4x4 by far. Yeah. So gari hii imekuja hapa, imekuja kama Ni dalili au ishara ya kuonesha kwamba Magari Motors wametuunga mkono, na huenda wale wakimbiaji wa marathon wakijitahidi wakakaa mle, mnaonaje? Ana zawadi yetu ni sisi ni watu wa kufanya maajabu. Huwezi jua mtu anaweza akaingia mle. Lakini turudi kwenye mantiki. Hii mbio inaitwa Ocean City Community Marathon. Inapita katika daraja la Tanzanite. Tanzanite ni madini pekee ambayo yanapatikana Tanzania pekee. The whole world hakuna sehemu yanapatikana. Kwa hiyo tuwape kitu chenye utofauti wakimbiaji wetu, wageni wetu, dunia kwa ujumla ione jinsi gani tunajali wakimbiaji wetu, kuwapa vitu unique. Kwa hiyo mgeni rasmi na wageni wetu wengine wa heshima kutoka Superdol, kutoka Magari Motors, kutoka sehemu mbalimbali, K4S Security, pamoja na wote ambao wametusaidia kama Aroma. Zawadi za Silent za Ocean City Community Marathon ni kama ifuatavyo. Kilomita 21.1 watakimbia, watafuana, wakija kupata ushindi, yule wa kwanza wa kike na wa kwanza wa kiume watazawadiwa zawadi ambayo iko unique, inaitwa Tanzanite. Zawadi yetu mheshimiwa itakuwa Tanzanite, na tunatarajia kwamba hii itakuwa ni alama kubwa kwa watu duniani kuona jinsi gani tunavyojali vitu vyetu vyenyewe vya nyumbani na kujali wakimbiaji wetu. Wakimbiaji wanaofuata namba 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10 watazawadiwa zawadi za fedha ambazo zitatajwa kwa ajili ya kuhamasisha kama ilivyo kawaida ya mbio katika press conference ambayo itakuwa ya mwisho mwisho kuelekea kwenye mbio. It's a surprise package nyingine inakuja. Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi za kibabe. Lakini wakati naendelea na haya mazungumzo kidogo, mheshimiwa, niweze kusema kwamba pamoja na kuwa Tanzanite watu wanaijua, wanaisikia, muonekano wake upo. Muonekano wake upo, na wakati tunaendelea tutaweka mfano wake hapa, mtaona hiyo picha ya Tanzanite ambayo inaenda kutolewa. Kwa hiyo niweze kutoa shukrani tena za dhati kwa wale wote mliofika, wageni wa heshima, lakini nitoe utambuzi maalum kwa wadhamini wetu Magari Motors walioweza kutudhamini hili jambo la uzinduzi wa tatu wa Ocean City Community Marathon, lakini pia nitoe shukrani kwa wadhamini wetu Superdol.